Watakuona labda wanataka kuja kuchukua kitu. Yaani nilikuwa naambiwa hivyo. Ulikuwa ukifika kule, hata ukikutana na demu hauwezi kumwambia umetokea Tandale. Inabidi ujidanganye. Unaambia unakaa uzuri, kwa sababu uzuri pale kumekaa kama Sinza kidogo, kama Tandale katikati. Unatoka hapo mimi nakaa uzuri, yani unazuka. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikasema sasa ina maana mimi ndio kweli, ina maana kabisa yani haiwezekani yani kutoboa. Na ukiacha hivyo watu ambao tunaishi nao nyumbani huku, watu wengi kama kusema mheshimiwa mkuu wa mkoa, tuna tabia kukalishana tamaa kama wewe haiwezekani. Nikasema kwa nini haiwezekani? Katika kukaa kwangu na kutembea tembea kwangu, kukaa kufikiria, kuna vitu ambavyo vikawa mimi ndio msaada kwangu pengine hadi kufika hapa. Ndugu zangu wa Tandale, leo nataka niwaambie mbinu zipi zilinisaidia mimi mpaka kufika hapa. Mko tayari kuzisikia hizo mbinu? Mnataka kufanikiwa? Mnaamini kwamba wote tunaweza kufanikiwa? Naomba nisikilizeni. Cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa msaada wa kwanza kwangu, kuto kuchagua kazi. Yaani mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa nabeba mchanga naenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheli moja pale ya kuuza mafuta taa. Nimefanya kazi pale. Kuna kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga naanza kutembeza tembeza kwa watu nauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tulikuwa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda, kuna kipindi nilikuwa napiga picha. Nilikuwa napiga picha, naingia kwenye harusi, nikifika kwenye harusi nawapiga picha kadhaa, afu na wewe kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje nazitandaza pale. Nikifika nauza picha moja 200. Lakini katika kufanya kazi kwangu pia kitu ambacho kilinifunza, ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yoyote, lazima uwe mbunifu. Kwa sababu maisha, ili uweze kufika hatua kubwa, lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kukupa kazi ya bilioni 1 kama umeshindwa kuitumikia kazi ya shilingi 10,000, anaona pia utamtia hasara. Kwa katika kazi zangu zote nilizokuwa nazifanya, nilikuwa kwanza mwaminifu, nilikuwa ni mbunifu, nafanya kazi hasa kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, kila mtu anaweza akawa dereva bodaboda, lakini unajiongezaje bodaboda yako wewe ndio uthaminike? Unajiongeza vipi mama ntilie wewe ndio uonekane una muhimu? Kwa sababu kuvuta wateja sio ndele, kuvuta wateja sio kuroga. Unaweka ubunifu gani ili kwako wewe mimi nikione kitu chako kina thamani? Kitu ambacho najifunza. Lakini chengine, uaminifu. Kuamini kwamba mtu akikupa senti yake ndogo, kuitunza na kazi yake kumfanyia ipaswavyo, inamfanya kuamini kesho na kesho kutwa kukupa nyadhifa au nafasi nyingine. Lakini ukiacha hivyo pia kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Nakumbuka wakati katika haso zangu, kakaangu Ricardo Momo akanambia, ndugu wangu, hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio haraka kama kumuomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima uombe kwa unachokiweza.